Samahani, katoweka. Namba yangu ya simu ni 0727 444454, 0738648881.
Katoweka.
Naam, Kazungu.
Sasa utapata alikwenda nchi za nje sana kuliko pale kwake. Na ni kwenda nchi za nje kwenda kutafutia Wakenya kazi, plus na yule ambaye yuko Mombasa, yule ambaye yuko Kwale, yule ambaye yuko Githunguri, kila mahali.
Naam.
Hakwenda kwa sababu ameenda kwa sababu eti yeye ni mtu wa maeneo fulani. Na alipokuja, kitu cha kwanza alikimbilia wapi sasa? Amekimbia kufanya mkutano wapi? Mombasa direct coast, na amezunguka, amekaa kwa siku 4 kuzungumza na wale wa pwani. Huyu deputy president amepigwa msumari na nani? Naye alipiga msumari asitoke hapo. Angalau tusikie tu amekwenda sasa, amekaa siku 2 Lamu, ametoka kule amekuja Taveta siku 2, ameenda kwetwaje kule Baragoi siku 3. Kuna watu Baragoi wanaumia bro.
Naam, wacha nipokee simu hii fahamu Kazungu. IQRAFM, halo. Halo IQRAFM.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Karibu sana.
Alhamdulillah, msalimia daktari hapo
Naam.
Mimi nashukuru sana.
na Omar.
Yeah.
Mimi ni Abubakari Isa.
Naam, Abubakar, karibu.
Naam, naomba nichangie kidogo na upande wa huyu Gachagua huyu, vile anavyoonyesha mbele ya watu, yuonyesha kwamba yeye si kiongozi wa kitaifa, ina maana yeye ni kiongozi wa kikabila yani.
Naam.
Na watu kama hawa ndo wananchi wanapaswa wawe makini sana wakiwachagua, wawe wako makini sana, sababu kama mtachagua kiongozi ambaye yeye na kabila la kwake tu, hapo ina maana itakuja kuwa ni balaa siku nyingine. Jambo la pili ni kuhusu haya vile mambo yanafanyika sasa hivi yani.
Naam, naam.
Naona vijana wa Kisii waliandamana wakamaliza mambo yao. Sasa tukaona baadaye mawaziri wameteuliwa, mawaziri wapya hawa.
Naam.
Sasa tukiangalia vile mambo yamefanywa, yani ni kama ni ule upinzani ndio walikuwa wakiandamana.
Naam.
Tupa sasa wananchi wakiandamana ama wakifanya jambo wanapaswa waangalie. Sasa kipindi kijacho sasa ambacho Abu Muhammad hapa anajaribu kutuelezea hapa, huwa tunaangalia tukiguza nchi kwa sababu ya upinzani.